Ukatufariji asubuhi ya leo Bwana. Tunahitaji faraja yako Roho Mtakatifu asubuhi ya leo. Tunahitaji faraja yako Roho Mtakatifu katika siku ya leo Bwana. Tunahitaji faraja yako asubuhi ya leo. Ufariji katika maisha yetu Bwana. Mfariji wetu Bwana. Tunahitaji Bwana ukatufunue kama faraja siku ya leo. Tufunue kama faraja siku ya leo. Tufunue kama faraja yetu siku ya leo. Wow, tunakutegemea wewe Yesu. Tunakutegemea wewe peke yako katika maisha yetu Bwana. Oh Yesu, wacha uso wako Bwana tuuone. Siku nzima ya leo tukauone uso wako. Oh, ukitutazama
Sina ya kutegemea ila wewe tu. Uso wako Yesu, uso wako uwe na kuabudu, tena sina ya kutegemea, sina ya kutegemea
Oh, tunakutegemea wewe katika maisha yetu Bwana.
ila wewe tu. Uso wako Yesu, uso wako uwe
Wewe ni mfariji, wewe ni mfariji wetu, wewe ni mfariji.
Mwite Yesu. Yesu, unapogusa wengine,
Yes Lord.
Bwana,
Usinipite.
unapogusa wengine,
Wacha mkono wako sio mfupi Baba, ukatusogelee na ukaguse nafsi zetu, ukaguse mioyo yetu, ukatuguse tunapopita, unapopita Bwana, tuguse Bwana, tuguse Yesu.
usini tuimbe unapogusa, unapogusa wengine, Bwana usinipite.
Oh.
Unapogusa Yesu, unapogusa wengine,
Zako Bwana.
Ukaguse Jehova,
Asante kwa ajili ya kipindi cha kwanza ambacho tumejihudhurisha mbele zako Bwana, tukakusalimu wewe uliye Mungu wetu na Baba yetu ambaye umetuumba.
ukaguse Bwana, ukaguse Bwana. Tunasogea mbele zako Bwana, tukiomba wewe, tukiomba kubariki Bwana.
Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye amekuwa pamoja nasi akituongoza katika kila hatua.
Tunaomba mkono wako Jehova, tunaomba Yesu mkono wako wa baraka Bwana ukaguse mkono wako wa uwezo ukatuguse asubuhi ya leo, Jehova.
Uinuliwe Mungu wangu na Baba yangu unayeishi na kudumu milele yote, ambapo katika siku ya leo Bwana
Tunalitukuza na kulibariki jina lako Bwana asubuhi ya leo. Jina lako Bwana limetukuka sana, jina lako limeinuliwa juu sana, jina lako Baba limetukuka, jina lako liko juu kuliko majina yote, jina lako linapita majina yote Bwana.
wacha ukaonekane kwa jinsi ya pekee katika siku hii ya leo Bwana. Wacha neema yako ikajifunua kwetu kwa jinsi ya pekee katika siku hii ya leo.
Oh, tunaliinua jina lako, tunaliabudu jina lako, tunalitukuza jina lako wewe, tunalitukuza jina lako asubuhi ya leo.
Utukufu wako Bwana ukawe mbele yetu, ukitembea mbele yetu kwa jinsi ya pekee, na Roho Mtakatifu ukatuongoze kwa jinsi ya pekee.
Oh Bwana, tunaomba ukatuguse tukiwa na mioyo iliyopondeka mbele zako, tunasogea mbele zako tukiwa mioyo iliyovunjika kabisa mbele yako, mioyo iliyoshuka, mioyo iliyoshuka mbele zako, mioyo iliyonyenyekea mbele zako Bwana, twakusogelea tukiwa na mioyo iliyopondeka wewe Bwana.
Twalibariki jina lako na kulitukuza, maana ndiwe peke yako unastahili. Baba yangu na Mungu wangu, asante kwa kupokea ibada yetu tulipojihudhurisha mbele za madhabahu yako takatifu kwa ajili tu ya kuianza siku nawe, ya kukusalimu wewe Bwana, ya kukusalimu wewe Mungu wetu katika utatu wako.
Oh Bwana, oh, tunatetemeka mbele zako, tunatetemeka mbele zako, tunatetemeka mbele zako. Tunaomba Bwana ukatuhurumie Jehova, ukatuguse ukatuguse Bwana, ukatuongezea hatua moja, ukatuongezea hatua yote, ukatuongezea hatua nyingine Bwana, ukatuongezea hatua Jehova, mahali walipokuwa twende hatua nyingine Bwana, tutoe Bwana kiwango kingine, ukatupalie kiwango kingine Jehova, ukatupatie kiwango kingine.
Oh, asante Yesu Bwana. Tunapoingia katika kipindi chengine cha pili ambacho tunakuhitaji Bwana ukaseme nasi. Najua unalo jambo jema kwa ajili yetu siku ya leo kama watoto, nasi twajiweka wakfu chini ya mkono wako sasa, tayari kupokea kutoka katika madhabahu yako takatifu. Kajifunue Bwana tena kwa jinsi ya pekee, kajifunue kwa sura ya tofauti tena, kaseme kwa jinsi ya lugha nyepesi ya kuweza Bwana tukakuelewa. Kwa utukufu wako Baba, Roho Mtakatifu kasimame katika nafasi yako kama mwalimu, ukatufundishe. Napoweka wakfu kipindi cha pili chini ya mkono wako ulio hodari Bwana, ukawe kiongozi katika ibada hii. Katika jina la Yesu Kristo twajiweka wakfu tunapokaa maguuni pako sasa, ukaseme nasi. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Haleluya.